Hello guys, welcome to TVC247. It's I Miss You show kama kawaida, I'm your host Purity. Tuko na guest in studio. Leo by the way hata tuko studio, tuko outdoor. Tunaonyesha nature kidogo. Mgeni wetu atajiintroduce.
I'm Geoffrey Maina Keago.
Aha.
Junest.
Okay.
Naam, asante sana. Karibu Bwana Geoffrey Maina.
Yeah, kabisa.
Mimi naitwa Davis Hamisi hapa na hii ni I Miss You Show. Na leo kama kawaida watu tunaongelea mambo ya mapenzi. Na leo tuko na topic motomoto, nadhani leo tumeandalia vitu ambavyo ni vizuri kabisa.
Yeah.
Na baada ya hapa nadhani kuna kitu utakuwa umesoma kutoka hapa. Si kusoma tu, pia unaweza fanya practice huko nje. Japo ufanye practice kwa makini kwa sababu kuna vitu vingine unaweza fanya practice alafu baadaye
Kuletea tu mashida tu mingi mingi hivi.
Naam. Leo tunasema kwamba signature statement ama behavior things that make you miss your ex lover. Naam. Unajua kuna behavior, kuna hizo statements ambazo ulikuwa umezoea na ex wako, ule mwenye ambaye mko pamoja, maybe anazifanya ama hazifanyi, alafu sasa amebadilika.
Ama labda amebadilika.
Sasa wewe unaanza ukianza kuzifikiria hivi na miss ex wako. Labda tuanzie pale kwa mgeni wetu wa siku ya leo. Ni statements gani hizo ama behavior ama actions ambavyo zinaweza kufanya wewe miss your ex?
Huyu msichana bado ako kwa akili yangu mpaka saa hii. Unajua kuna behaviors kabisa unaweza amua tu kabisa kabisa.
Eh. Mm.
Ule mtu siwezi rudiana na yeye juu ya kitu fulani, but kuna vitu na miss kwake.
Mm. Mm. Mm.
Si unaona?
Eh.
Sasa mimi mwenyewe huyu msichana alikuwa anaamka asubuhi anatengeneza chakula.
Wewe. Na
Nilikuwa najisikia niko nyumbani tu natengenezewa kila kitu.
Wife material.
kabisa. Wewe hadi ulikuwa umeplan
Eh.
Sasa mimi kazi yangu ni kitu gani nimekosa?
huyu kuna vitu zi... Mm. Mm.
Na provide naweka hapo. Kila kitu ilikuwa inasetiwa hapo kando.
Mm.
Ni miaka 2 down but saa hii ako hapa tu.
Eh, bado hajatoka kwa kichwa.
Ako hapa. Hajatoka but siwezi rudi huko.
Alimnasa.
Kitu ya kwanza siwezi rudi huko. Siwezi kumiss nayo.
Lakini kumiss nayo lazima una miss.
Unajua kuna vitu ambao mtu anaweza kufanyia vizuri. Unaona mtu anaamka tu, unafuliwa nguo.
Mm. Mm.
Kitu ya kwanza.
Eh.
Hapo chakula unatengenezewa ukiwa tu umelala.
Eh.
Anaamka tu, yani wife material tu. Nikahisi tu nimeoa ama nini?
Mapenzi wewe.
Eh, lakini
Mapenzi tu. Na hiyo ukumbuke ni mara ilikuwa tu ndo tumeingia kwa love sasa.
mm.
Ilikuwa la first love.
First love. Mm.
Mazee hapo nilijituma kwa mapenzi.
Ah, unajua first love nayo wewe first love unakuwa unajituma.
Nilijituma kwa mapenzi. Nilijituma kwa mapenzi vibaya sana.
Nimejicommit yako yote.
Eh, eh.
Nikacommit everything. Yani nikasema hata kama ni mbogi naweza cut off mbogi.
Mm.
Niamue na huyu tu.
Hey.
Tulikuwa tunapiga story mob.
Mm.
Unajua kuna ile story zenye tu mnaweza kaa chini, mnaongea tu. Unajua mkiwa tu watu wawili.
Mm.
Mnasengenya mtu fulani tu hapo, masengenyo, kamushene kidogo.
Mm.
Yaani nyinyi peke yenu mkicheka tu.
Mm.
Hadi mabeshe zako, hata mabeshe zako unaweza wasengenya na mtu wako.
Ikifika time ya movie, unamwambia bana wewe huyo ananipigia simu tunaenda mahali fulani, sijui kulewa, sijui kufanya nini, kutembea.
Mm.
Eti nikuache tena niende kutembea mimi.
Ni ngumu.
Inakuwa ngori, inakuwa ngori.
Turudi hapo kwa kupika. Labda ni chakula gani kilikuwa wewe akikupikia ambacho saa hii
Kwa kupika.
Ukikila du unamfikiria.
ukikila tu hivi, akili yako imerudi huko mbio.
Sasa tukuje hapo kwa wali. Alikuwa anatengeneza wali, alafu alikuwa anapenda kuku.
Hey. Eh?
Sasa kuku alikuwa anaikaanga design fulani hadi mimi nasema hapa sijaiona hizi.
Mm. Kwani alikuwa combination ya ule ndugu zetu wa huko na wa huko.
Alikuwa ni kama tu watu wawili.
Naam.
Ni kama ni chef.
Ni kama alikuwa amechukua
Ni chef. Alikuwa ananiambia okay, alikuwa amefunzwa na sister yake. Alikuwa ameniambia hivyo.
mm.
Sister yake ni chef tu.
Mm.
So alikuwa amefunzwa funzwa kiasi hapa na pale. So msichana alianza kufanya eri tu nikosa hata pesa ya kununua bundle but ninunue ya kuku.
Eh.
Kuku.
Lakini huyo msichana alikuwa
Ngori.
lakini
Hapo niliteseka kidogo but nikakuja kujua sasa, unajua kama mtu ameenda ameenda.
kakienda ameenda.
Ameenda.
Nakubali.
Na hata kama ilikuwa na chance ya kurudiana,
Mm.
kitu ilikuwa imeniuma, nikaona siwezi rudi hapo.
Mm.
Bado itaenda ku happen. Itaenda ku happen. Yeah.
Tena kwa hapa nimerudiana ama.
Tukirudiana, unaona hiyo kuongea kwanza mimi nilimcut off kuongea because nilikuwa hata nisha move on.
Aha.
Nilimcut off because nilianza kuongea na yeye kidogo kidogo.
Mambo ikaanza kwenda vibaya vibaya tena.
Yaani nisipoongea na yeye kwa siku naona na niko na mahusiano hapa. Unaona? So nikajua hapa mambo itaenda mrama hapa.
Mm.
So nikaamua tu acha ni cut off, ni block.
Tuonane huko, tu like huko nje tusalimiane hivyo.
Tukutane huko nje, tusalimiane.
Mpaka sasa ni marafiki, but marafiki ile ya hi.
Haya. Eh,
Yeah.
So
ndio hiyo ni ukweli, hiyo ni kitu kizuri umefanya. Usiwahi weka chuki kwa ex wako.
Yeah. Ah, siwezi weka kwa ex nayo siwezi weka.
Usiwezi weka chuki.
Yeah.
Labda mwenzangu hapa.
I mean, nilikuwa namuuliza maybe kuna kitu ingine pia inakufanya unamkumbuka. Iwezi kuwa tu ni chakula peke yake. Juu ni mtu mmedate for 2 years, kuna vitu tu mingi. Unaweza highlight pia ingine labda.
Okay, tangu nitoka hapo mpaka mahali nimefika sasa hii, kuna mapenzi ambayo nilipewa hiyo muda.
Mhm. Yeah.
Sijasema, nasema hiyo mapenzi tuseme si eti nimekosa hiyo mapenzi, but yake ilikuwa hatua kidogo.
Naam. Unapata, lakini yake ilikuwa
Ilikuwa hatua imezidi tu
Imezidi kiasi.
alikuwa mjanja zaidi ama alikuwa fundi zaidi.
kiasi hapo sasa. Fundi alikuwa fundi hapo kwa fundi sasa. Yeah.
Ni sawa kwa sababu najua kuna vitu ambavyo unaweza shtukia tumepatana navyo, mara unaanza kumiss ex wako. Ni hali ya kawaida, si kwamba eti ni ugonjwa umeanza kukushika, hapana. Labda mwenzangu hapa Purity.
Mimi naweza sema mtu unaweza mix ex wako juu vile anakuita. Unaweza mtu anakuita, unaamka tu asubuhi, "Morning baby."
Words of affirmation.
Alafu sahi manze unamwambia, "How are you my love, umelala aje, uliniota nini nini."
Hey.
Unafika sahii mtu na date hata kuambia hizo vitu, so unakaanga tu nafikiria, jamani, natoa wapi ile mapenzi tena? Aya, labda ukisikia tu mtu akiita mtu wake ama tu uko kwa mtandao huko Instagram, unaona tu reels mtu anaita mtu wake baby mambo, unaanza kufikiria, ngori, I was here before, what happened?
Unafikiri unaanza kufikiria mtu wangu alikuwa akiniita hivi miaka kadhaa iliyopita, lakini wa saa hii hadi afikiri.
Hata akuiti, hata afikiri love language yake si words of affirmation ka uwe mtu wako wa kitambo. Inabidi tu tena unarudi factory settings tena, feelings zinaanza kurudi, unaanza kujitrigger tena. Lakini ni kuzoea, ukisha toka mahali umetoka ifai kurudi, saa unakausha feelings tena, unakausha tu kidogo.
Nikuulize, mbona usirudi?
Aya, kuna mambo tu mingi, imagine I miss you. Kama mliachana in a bad way, amuongei labda.
Eh?
Sasa kama muongei mtakuwa mna hata utakuwa mna amcommunicate tena, unaona? Sasa itabidi tu umenyamazia feelings zako, hata huwezi muongelesha tena juu labda alicut communication, alikublock kila mahali, pia ukablock juu mliachana vibaya, unaona?
Hiyo kwa wasichana au mademu, siamini sasa eti tunaweza kosana na mtu na nianze kumrudisha akatae. Naona hiyo ni uongo.
Uongo aje?
Hiyo point nilikuwa nafikiria ni ukitaka unaona unaweza rudisha mtu.
Hiyo ni uongo. Okay, sasa mimi tumekosana na mtu, si ndio? Kwa muda fulani tumenyamaziana. Siku moja niamke nikumpigia simu hivi, usikii nimekumiss. Nasikia kukuona tu.
Kama kuna
Hata kama kuna mahusiano, 70% probability ata show up, lazima atafika. Na akifika tu namwambia, mimi nimeona mahali tulikuwa tumekosea, mimi ndio nilikuwa na makosa. Wewe unajiwekea makosa. Mwambie turudiane. Kuna kitu inaweza zuia kweli?
So unajua kama feelings zimeisha, Jeff, si rahisi, like hakuna ile kitu nakutrigger tena. Wewe unaweza kuwa mmekutana na yeye labda, lakini una ile affection ulikuwa nayo kwake kama kitambo. Uko tu ako tu kama a normal person. By the way, mtu akikuhurt na bado ile way yenye umekaa hapo umekuwa hurt completely hadi hizo feelings zimeisha. Hata mpatana na yeye sidhani kama
Okay, hata kama mmepatana na yeye, si ndio? Unajua hapa kuna vitu na miss kwake na hapo upati. Si ni chance poa ya kurudi ama?
Kuna kitu moja labda naweza ongea.
Unajua kama mtu amekukosea lakini
Unaona mapenzi hayaishi kwa sababu mtu labda ameenda kinyume na venye unataka. Unajua mapenzi yanaisha wakati feelings ama hisia zako na interest zako zimekuwa hurt, unaona.
zimekuwa hard. Exactly.
So the moment zimekuwa hurt, hadi mtu ukimpigia simu, mtu mwenyewe really amekuwa feelings zake zimekuwa hurt, interest zake anaona ziko hurt. Hadi ukimpigia simu hamwezi ongeleshana. Anaweza kuwa anafikiria, lakini sasa akifikiria kile chenye umemfanyia na zile feelings, unajua feelings ni kitu kingine, ni kidogo, lakini sasa kinakuwa hatari sana.
Hatari sana.
Feeling.
Kikiwa hurt tu hivi na interest zimekuwa zimeumizwa, yani imetoka kabisa. Anaweza kuwa unamuona, unamsalimia, anakusalimia yes, kwa sababu unajua salamu huwezi nyima mtu, lakini sasa ndani yake yani kuna ile mtu amekuchukia ndani, lakini hawezi kuonyesha, unaona.
Ameweka hatred lakini hawezi kuonyesha.
Kwa hivyo vitu kama hizo sidhani kama ni rahisi kuconvince mtu kama huyo akurudie, lakini kama mmekosana tu na kitu kidogo, lakini yeye bado ako na interest na wewe, kwa hivyo lazima atakuwa Japo communication haitakuwa ile yenye ilikuwa kawaida, lakini itakuwa once in a while anaweza kutext akujulie hali, unaona.
Mm. Mm.
Huyo ni mtu ambaye bado ako na feelings na wewe.
Mm.
Lakini yule ambaye mmeachana, feelings zake zimekuwa hurt, interest zake zimekuwa hurt. Hiyo nakuhakikishia itakuwa hata kama atakuwa kuna vitu maybe anaweza ona, ah, hizi ex wangu alikuwa akinifanyia.
Hata kama atakuwa na kumiss itakuwa tu ngumu. Eh.
Lakini sasa the moment ile kitu yenye ulimfanyia ina hit hivi kwa kichwa yake, ndio hivyo.
Tena. Mm.
Hiyo kitu ishaenda.
Hiyo nakubaliana we 100%. Yeah.
Unajua mapenzi, love ni kitu ambacho hadi watu wameshindwa kudefine what is love.
Kwa mapenzi hapo ningependa kuongeza, hata kama mtu amekuacha aje, punguza hasira kwanza, kitu kwanza,
Exactly.
Naam.
kupunguza hasira. Na unajua kuna kusameheana.
Ah, kusameheana ni vizuri.
Kuna kusameheana, unamsamea kama hakuenda sana kinyume, okay, alienda kinyume na venye ulikuwa unataka. Imefika hapa mahali mko, si maana acha nimsamee ama tufanye kitu, acha tu nimsamee, nimeacha tu.
Mm.
Kitu ya muhimu hapo ni msamaha. Ukiamua tu kusamea useme hiyo kitu hata sasa nimeacha, hiyo inaweza kuwa sawa.
Unajua Jeff, unaweza samea mtu lakini hautasahau kile alikufanyia. Utamsamea, hiyo inafanya bado mtaongeleshana.
But as time goes by, as time goes by, mtafika mahali tu wakati mko na yeye, hiyo vitu utasahau tu.
Mtakutana wapi jamani?
Unajua
Mkishaachana na mtu ni hivyo. Kwa kwani unarudingi?
Mi sijairudi, nishaiona watu wengi wakirudi.
Ai ngori. Hapana.
Kuna mabeshte yangu hapa nimeona wakirudi. Kuna wakina Lewis nimeona wakirudi.
Wewe ndo utupee hizo nyingine.
labda mtazamaji anauliza Lewis, na Lewis ni producer wetu wa siku ya leo.
Eh. Ako nyuma ya kamera.
Leo tuko na producer wawili kama kawaida. Eric anakuwa hapo nyuma ya mitambo.
Mhm.
Pia leo Lewis amejiunga na kile kikundi cha maproducer wetu siku hii ya leo. Ndio maana mwenzangu hapa anasema amewahi
Mm.
Rafiki yangu najua.
kurudi.
Akina Ambrose wote nawajua hao.
Hao watu ambao unasikia hizi ni wana TVC247.
Mm.
Sasa pia kuna kitu kingine unaweza fanya, unajua physical touch, warmth, unaona?
Eh.
Kwa mtu wako amezoea anakuhug, na kianza kwenda town ama mnaenda shopping, mnashikana mikono, unaona?
Even kushika shikana kwa njia.
Shikana kwa njia, unaona?
Eh.
Mkiwa kwa nyumba mbio tu shikana shikana, unaona? Lakini sasa
Lakini Hamisi sasa. Hamisi wewe, Hamisi.
Hamisi ilikufikisha mbali.
Oh, Hamisi ni kama Hamisi ni mwalimu, ni gwiji kwa hii sehemu.
Tumeona sasa. Naona unataka kulia, ilikufikisha mbali.
Kwa hivyo
unajua pia experience ni part of learning.
Okay.
enyewe.
Unajua sijasema ilinitokea, lakini experience isiwahi kubali ulearn kutoka kwa makosa yako, kubali ulearn kutoka kwa makosa ya mwingine ambaye amekuelezea.
Mm. Pia yako unaweza learn toka ya kwako.
Labda naweza learn, lakini labda yako inaweza kuwa mbaya. Usiwahi fikiria useme initokee mimi ndo ni learn vizuri.
Ah, naam.
Inaweza kuwa mbaya na imekuja imekumaliza, unaona.
Yeah.
Kama imetokea pia unaweza learn kama ili happen.
Kwa hivyo lakini kama imetokea pia unaweza learn, na ukilearn usiwahi rudia.
Mm. Rudia tena.
Kwa hivyo tulikuwa hapo kwa physical touch.
Mm. Eh.
Unajua kila mmoja ako na love language yake.
Mm.
Maybe wewe yako ni ya gift.
Na kupikiwa.
Huyu
Na kupikiwa.
Yangu ni kupikiwa. Hey, ilikuwa safi. Yangu kuna mahali ilifika tu kuku food 1 2 1 2 ilikuwa sawa.
Kupikiwa kuku.
Yeah.
Alafu maybe huyu yake ni words of affirmation.
Yeah.
Sana sana najua nimefanya na yeye words of affirmation.
Not only words. Lazima useme vitu zote.
Hiyo ndo yangu sana tuseme sasa.
Oh, main.
Mm.
Men, unajua unaweza kuwa uko na mbili, lakini kuna ile main primary.
Yenye iko, yenye ukipewa tu hivi usha
Alafu kuna ile
Na hiyo hiyo.
fold
alafu sasa kuna wale ambao ni physical touch.
kama akina Hamisi.
Mimi sio physical touch, lakini ni point tu naongea.
Mm.
Hiyo naongea mimi yangu ni words of affirmation.
Sasa yako ni gani, Hamisi?
Mm. Na tuko kimoja.
Unaona?
Mm.
Hiyo tu.
Hiyo.
Ni kama tuongea na Hamisi nyuma ya kamera.
Lakini
Ni kama
words of affirmation na
So mumeamua sasa mtuonyeshe live.
pia quality time kidogo. Unajua unaweza kuwa uko na quality time.
Time, yeah. Time, time. Pia time mazee, hiyo ilikuwa sawa, time.
Hiyo inafanya mna
Time.
Haina haja mimi ni sawa.
increase bond.
Haina haja mimi niwe na kutext saa hii unanijibu kesho.
Eh. Unaonyesha kiburi.
Nimekwambia leo, kwambia tupatane leo, nasema tupatane next week.
No, hiyo nayo haiwezi.
Kwa hivyo hiyo physical touch pia inaweza kufanya, ni moja ya statement ambazo inaweza kufanya miss ex wako, sababu labda mwenye uko naye hafanyi hivyo, lakini umeingia pale TikTok Unaona venye watu wameshikana mikono wakienda market.
Mm.
Unaanza kujiuliza,
Una miss.
Naanza kujiuliza, kwani mtu wangu
mbona mimi,
Nilikosea
nilikosea wapi?
ama nirudi?
wapi?
Ama nirudi.
Hiyo ndio kitu tu inakuja kwa akili, ama nirudi. Lakini ukienda kufikiria tu kivyako tu na nafsi yako peke yako, unasema ah, hapa haiwezi.
Ngori.
Hapa haiwezi.
Hapo haiwezi. Kwa hivyo hiyo pia inaweza kuwa point, na pia kuna vitu kama maybe wewe mwenye mlikuwa naye alikuwa akiingia hivi anakanyaga mlango pa! Anakuja mpaka mlango kidogo ivunjike.
Yeah.
Alafu mwenye akikuja saa hii anafungua ni kama ni mnyonge. Unaona? Alafu sasa umeingia mahali, kwa mfano umeenda mahali kwa best yako, boyfriend wake ama girlfriend wake amekuja ni kama ni mercenary. Anakuja anagonga,
Anaingia tu na mlango tu na fujo.
anaingia na mlango anakuja. Sasa inakufanya unakumbuka huko nyuma. Unaanza kusema, si wangu yule alikuwa hizi vitu alikuwa akizifanya, unaona? Sasa unaanza
Alafu pia naweza sema pia perfume, like kuna kitu kama perfume scent, mtu ako na scent yake yenye tu ni signature yake, utaisikia tu siku moja kwa njia useme hii harufu hii, hii harufu hii ni ya mtu fulani,
ya mtu fulani.
Hii mafuta hii mtu fulani alikuwa anapenda hii mafuta.
hii mafuta hii jamani, inafanya tu nakumbuka nasema Mungu wangu jamani, I miss that guy ama I miss that girl.
Ama tu naona tu kuna kitu fulani nikiwa na yeye kwa nyumba alikuwa anapenda kutumia. Sio inabidi tu ukiona kitu mazee, hii kitu
Msupa fulani alikuwa anafanyanga hivi, ama mtu wangu wa kitambo alikuwa anafanya.
alikuwa anatumianga hii, ama yeye ndiye aliniintroduce kwa hii kitu. Inakuanga hivyo. Yeah.
So guys, imekuwa show yetu TVC247 I Miss You show, na mgeni wetu amekuwa Jeff. Atatuambia tu final remarks tukisonga, pia mimi na Hamisi tutawapea final remarks.
So final remarks, kama mimi naweza sema ex arudiwi.
Na nini?
Yeah, arudiwi.
Na nini?
Na anuniwi.
Nanuniwe.
Msalimie vizuri, muongee vizuri. Okay, kwa wenzangu akina Ambrose na akina Lewis, sijui mambo yao, lakini mimi kwangu tu kama mshaachana, kila mtu move on, kila mtu afanye mambo yake. Na hivyo tu. Hiyo ndio final remarks zangu.
Sawa sawa, karibu.
Yeah. Sijui kama ni mbaya, kama ni nzuri. Hii ni kauli yangu, hii ni
Haya.
Inakubalika.
kauli yangu, opinion zangu tu.
Hiyo ni
Yeah. Hebu tuambie zako.
Hamisi ongea kwanza ama nianze? Mi naweza sema tu usiweke love kwa roho guys. Hiyo nawaambianga daily, love si kwa roho, ni kwa akili. Na yeah, ex anuniwi kwa kawaida, kauli ya Hamisi pia nakubaliana nayo. Ongeleshana mgote. Acha mambo ya kitambo ikuwe ya kitambo, move on.
Anarudiwa.
Hapana.
Arudiwi na anuniwi.
Arudiwi na anuniwi tafadhali.
Yeah.
Yep.
Naam, hapa mimi nimekuwa kwa Davis Hamisi hapa, na kama kawaida ninakuacha na kitu ambayo inaweza kusaidia hapo mbeleni, kwamba mpende akupendaye na asiyekupenda achana naye, maana anayekupenda hawezi kukuacha. Nimekuwa wako Davis Hamisi, kwa heri ya kuonana.
Yeah, naam. Kweli ya kuonana. Kuna leo na kesho.